Leo ni siku ya pekee na ya ajabu ambayo Bwana ametukirimia neema hii ya pekee, ambaye katika hiyo ametupa tafakari kutoka katika Wakorinto wa pili sura ile ya 9 mstari ule wa 6 na kuendelea. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya siku njema ambayo Bwana ametupa kuiona. Bariki Mungu wako kwa sauti yako, itoe sadaka ya sauti yako kwake yeye aliyekupa kuiona siku ya leo. Mfanye awe wa kwanza kuisikia sauti yako aliyekubariki siku ya leo, na neema yake katutoshe. Baba mtakatifu unayeishi na kudumu milele yote, twalibariki jina lako. Sante kwa ajili ya saa nzuri ambayo Bwana umetupa. Siku njema tumeiona tena, macho yetu yamefunguka kwa uweza wako. Nani aliambia macho yetu ifunguke? Ni wewe Bwana, kwa uwepo, kwa upendo wako na kwa uweza wako. Bwana Yesu, asante kwa kuwa umetukirimia neema hii, nasi Baba tunaitumia kwa ajili yako tunapoianza siku hii na wewe. Karibu malaika mkapate kuwa pamoja nasi katika salamu zetu za asubuhi Bwana, na katika tafakari yako ambayo Bwana umetupa. Kipindi chako cha kusalimu tumekimaliza na sasa tumeingia katika tafakari. Bwana ukaseme nasi kwa uweza wako wa pekee, ukatuhudumie kupitia malaika zako, kupitia Roho yako Mtakatifu, katika neno lako, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, neno ni wewe, na mpe Roho wako Mtakatifu kulitafsiri kwetu kwa njia ya maneno, ili tuweze kukujua zaidi sawasawa na kile ambacho ulikusudia kwetu. Na leo hii Bwana umetaka kujifunua kwetu kama Wakorinto wa pili sura ile ya 9 mstari wa 6. Basi na ukaseme nasi, jiweke wazi mbele zetu. Kwa nini Bwana umejifunua kwetu kwa sura hii na kwa utukufu wako Baba? Twajitisha chini ya mkono wako hodari, tayari kwa ajili ya kupokea. Ninakusalimu ndugu msikilizaji, ndugu mtazamaji, ndugu kanisa ambao tumeweza kukusanyika mahali hapa kwa ajili ya kumtukuza Bwana asubuhi ya leo, kumsalimu Bwana na hata kwa ajili ya kulisikia tafakari ambayo Bwana anajifunua kwetu. Tusome mstari wa 6 na kuendelea, tuone Biblia inatuambia nini. Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo na moyo wa ukunjufu. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema, kama ilivyoandikwa. Mstari wa 6 unatufundisha kitu ambacho ni cha ajabu sana, ambacho tumeshindwa kukizingatia, tumeshindwa kukitazama katika utendaji wetu wa maisha yetu ya kila siku. Lakini leo Bwana ametaka kukaa hapo na kujifunua kwetu katika mistari hii. Kwanza mstari wa 6 anaposema, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kumbe tunaangaliwa, tunahesabiwa katika jinsi pia ya kutenda. Naweza nikawa mtendaji mzuri sana. Nitoe mfano wa mtumishi wa Mungu. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Naweza nikawa mtendaji mzuri sana wa kazi ya Mungu katika eneo na katika nafasi ambaye amenipa kuifanya, lakini katika kuwa na utendaji huo, yeye bado anaangalia jinsi ninavyotenda, na hesabu yake inakuja kutokea katika jinsi nilivyotenda. Nimewapa wafanyakazi, nimelima shamba yangu, nikawapa waende wakavune ama wakapande, na wakaenda shambani, nikawapa mbegu kulingana na mistari na miraba ambayo nimewapangia, na wakafika shambani. Wote kweli wamekuwa shambani, wote nimefika nikakuta kweli wako shambani, nimefika nikakuta kila mmoja yuko kwenye mraba wake anafanya kazi, akupanda anavyopanda kama jinsi ambavyo ameelekezwa. Lakini jibu moja linakuja tu kwamba Bwana anaangalia jinsi tunavyopanda. Wakati wa kupanda mtu hawezi kujua. Ninapokuwa nimewapa watu mbegu, mwingine anaweza akaiba, badala ya kupanda mbegu mbili mbili, mathalan akapanda moja moja, na ile moja moja nyingine akaondoka nayo, akaenda nayo akapanda kwake. Bwana anaangalia jinsi ninavyopanda. Hata ile moja niliyokusanya nikaenda nayo ataiona, na matokeo pia yatajionyesha hapo katika kile ambacho, jinsi ambavyo nilivyopanda, yani kwa kile nilichokipanda, kwa maana mbegu, na jinsi nilivyoipanda hiyo mbegu. Kwa hiyo kama kanisa twapashwa kuwa makini sana katika ya jinsi tunavyotenda, jinsi tunavyofanya, jinsi tunavyomtii Mungu. Mtu anasema kwamba mimi ni muumini na hudhuria kanisani kila ninavyotakiwa, sikosi ibada, sikosi kuomba, sikosi kutoa sadaka zangu, sikosi kutenda mema kwa watu. Lakini swali linakuja, ni jinsi gani unavyotenda unapohudhuria kanisani? Je, nafsi, mwili na moyo wako, roho yako iko pale? Mungu alisema na taifa la Israeli na alisema nao sana kuhusiana na hili ambalo leo ndio linaleta maana halisi katika mstari huu ambao tunausoma. Inaleta maana kwa sababu Mungu alipokuwa anasema na taifa la Israeli, kila mara alikuwa haachi kuwakumbusha na kuwaambia kwamba mpende Bwana Mungu wako moyo wako wote, nguvu zako zote, roho zako zote na akili zako zote. Tena alikuwa anasema, ukienda kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 30 mstari wa 11, anasema kwa maana maagizo haya ni kuagizayo leo si mazito mno, kwani sio mazito mno kwako, wala si mbali, si mbinguni hata useme ni nani atakayetupandia mbinguni akatuletee aje atuambie tusikie tupate kuyafanya. Hayako mbali, yako katika jinsi unavyofanya, kwa maana yako moyoni mwako. Moyo wako unafanyaje kile unachotakiwa kufanya, kile ulichoagizwa kufanya, kile ulichoahidi kufanya? Moyo wako unakitendeaje kazi? Na kwa sababu hiyo inakupasa wewe kujua kabisa yuko anayehesabu, yuko anayehesabu, yuko anayeangalia, yuko anayeona na yuko anayepanga uchira wa kile ambacho mimi ninakifanya. Anasema mstari wa 10 katika hii Kumbukumbu, ukiwa utaifuata sauti ya Bwana Mungu wako kwa kuyashika maagizo yake na amri zake zilizoandikwa katika chuo hiki cha Torati, ukimwelekea Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Sasa ndio anaposhuka sana anasema kwamba na hili ninalowaambia, yani mimi ndo nasema hili ninalowaambia, kwa maana hili neno linalosema kwamba mwelekee Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, hayako mbali hayo maagizo, yako ndani ya moyo wako, jinsi gani utakavyomwelekea. Usitafute kusema kwamba nitafunga na kuomba ndio ni Mungu anisaidie niweze kuelekea. Hapana, maamuzi yako kwako na kipimo cha jinsi gani unavyomwelekea kiko kwako wewe, unakiona. Na unakiona kwa jinsi gani? Ni kwa jinsi gani unavyoyafanya yale ya kwako yanayokuhusu, na ni kwa jinsi gani unavyoyafanya hayo ya Bwana yanayomhusu. Majibu utapata. Kwa sababu ukisema unaingia kwenye maombi umwambie Bwana nijalie neema ya kuweza kushinda, ya kuweza kufanya hayo, mbona ya kwako unayafanya bila hata kuingia kwenye maombi? Mbona ya kwako unayafanya wewe mwenyewe unayatenda? Nani anayekusukuma? Ni kwa maombi gani yanayokusukuma? Ni nani huyu anayekuja kukusukuma? Hakuna anayekusukuma, ni wewe mwenyewe, kwa sababu uweza huo uko ndani yako. Jinsi ya kufanya hayo ya kwako yako ndani yako, na jinsi ya kuyafanya ya Mungu pia, uwezo huo uko ndani yako. Jinsi ya kufanya iko ndani yako. Ndio hapa nawaambia kwamba maagizo haya hayako mbali. Mseme kwamba sijui yako ng'ambo ya bahari, hata ng'ambo ya barabara tu, hayako huko. Usiseme kwamba yako nje yangu basi baba ya bebe basi uyaingize ndani. Hayako nje bado, yako ndani yako. Na kama yako ndani yetu, yatupasa kutambua hili ambalo Bwana anasema nasi siku ya leo kama tafakari yetu ya siku, akisema kwamba Apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Mimi ninayefanya kwa ulegevu nitavuna matunda ya ulegevu. Mimi ninayefanya kwa hila nitavuna kwa hila, nitavuna matunda ya hila. Sitavuna matunda ya kile nilifanya, nitavuna matunda ya jinsi nilivyofanya. Hapo ndipo palipo na matunda yake, kwamba nimepanda kwa hila, nitavuna hila, nitavuna hila. Nimepanda haba, nitavuna haba. Jinsi nilivyopanda ndivyo nitakavyovuna. Kwa hiyo wacha tafakari ya leo iwe sehemu ya kubadilisha mwelekeo wetu wa namna gani tunavyoweza kuishi, kwamba hila itoke ndani yetu, unafiki utoke ndani yetu. Watu wananafikiana na kufanya unafiki kwa mwanadamu kwa mwanadamu, lakini inafika mahali twaingia kwenye unafiki hata kumfanyia Mungu unafiki. Tunamfanyia Mungu unafiki kwa kutenda ya kwake kwa hila, kwa unafiki, kwa ulegevu, kwa kuto kupenda, kwa kuto kutaka. Ndio kwenye kinywa chetu mtu utamwona anabubujika anasema Mungu nakupenda, Mungu nakupenda. Sasa udhihirisho wa upendo wako kwake unakuja kwa jinsi unavyompenda. Jinsi unavyompenda inakuja kutangaza matendo unayoyatenda. Matendo gani unayoyatenda? Maneno gani unayoyasema? Mwenendo gani unaokwenda nao? Muonekano gani ulio nao? Hiyo ndio jinsi unavyompenda. Kwamba kama matendo yangu yanamtangaza shetani, simpendi Mungu. Hata nikiimba kuanzia asubuhi mpaka jioni, simpendi Mungu. Ndio maana alisema katika Mathayo ile sura 15, na akasema ya kwamba Bwana, mnaniheshimu ndiyo, najua na nafahamu, lakini ni kwa midomo yenu, kwa vinywa vyenu, kwa sababu ndiyo sauti zenu zinapiga kelele zikisema na kutamka. Lakini je, moyo wako uko wapi? Moyo wangu uko wapi? Anasema mstari wa 8, Mathayo 15, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao wananiabudu bure. Sasa kumbe haitanijalisha ni kwa kiasi gani nitajihudhurisha mbele za Bwana. Kinachojalisha ni jinsi gani ninavyojihudhurisha mbele za Bwana. Wacha tafakari ya leo izungumze na mioyo yetu kuhusu jinsi gani ninavyojihudhurisha, jinsi gani ninavyotenda, jinsi gani ninavyofanya na jinsi gani ninavyoonekana mbele zake. Kwa sababu kile ninachokifanya kwa jinsi ninavyokifanya ndiyo nitapokea ujira wangu kutoka kwa huu. Nikipanda kwa ukarimu, nitavuna kwa ukarimu. Kwamba nimepanda kwa moyo mmoja, nimepanda kwa moyo wa unyenyekevu, nimepanda kwa kupenda, nitavuna hayo, nitavuna hayo. Nimepanda kwa furaha, nitavuna kwa furaha ile niliyopanda, matunda ya furaha nitavuna. Nimepanda kwa haki, nitavuna matunda ya haki. Sitavuna matunda ya kile nilichofanya. Kwa hiyo hata kama unatoa sadaka zako ukafikiri kwamba utavuna kulingana na sadaka unaotoa, utavuna kwa jinsi ulivyotoa. Mungu anaangalia jinsi ulivyotoa, na ndiyo maana Yesu Kristo alipoingia sinagogini alikuta watu, wakati watu wanatoa sadaka, alikaa pembeni akawa anatazama. Kila mmoja alikuja kwa jinsi yake kuja kumtolea Bwana. Lakini katika kanisa zima Yesu alimspot mtu mmoja tu, yule mjane mwanamke aliyetoa kwa muonekano wa kawaida senti ndogo kuliko wengine wote, lakini mbele za Mungu, kwa sababu hukumu yake, malipo yake, mavuno ambaye anayotuachilia tuweze kuvuna hayatokani na kile ambacho kinachoonekana kwa macho ya damu na nyama, kwamba nimetoa kiasi hiki, nimetoa hivi. Kinaonekana na mavuno yake yatajitokeza kulingana na jinsi nilivyopanda. Kwa hiyo kama wewe ni mtumishi wa Mungu, Unamtumikia Mungu, panda kwa ukarimu, usipande vibaya. Panda kwa ukarimu, usipande kwa uhaba, kwa hila, kwa unafiki. Na kama unaitoa sadaka yako kwa Mungu, nikufundishe wewe mwanadamu unayemtolea Mungu kila itwapo leo, angalia jinsi unavyomtolea kuanzia leo. Wacha tafakari ya leo igeuze mioyo yetu. Ni jinsi gani ninavyomtolea Mungu, ndivyo utakavyovuna. Uache kupiga makelele kila siku unasema kama ni sadaka zangu nimetoa, mbona sasa Mungu hanijibu? Ulitoa kwa jinsi gani? Leo utambue, yamkini miaka yote ulitoa kwa hasara, kwa sababu ulitoa kwa jinsi ulivyoona wewe na sivyo alivyosema wewe. Ni mara ngapi ulipokuwa unataka kutoa sadaka, unaanza kuhesabu kwenye pochi, Mungu anakuambia toa hii. Wewe unang'ang'ana unaenda kutafuta ile 1000 ndio unakwenda kuitoa. Utoaji wako haujahesabika. Nilikuwa hivyo zamani. Nilikuwa hivyo. Na kwa nimeshajipangia mimi kwamba nitaenda kutoa hivi. Lakini Bwana amekuja kunifundisha hili jambo kwa sura nyingine, pamoja na leo amelileta kwa sura hii ambapo linaleta maana. Hata nikupe ushuhuda huu. Nikafika mahali kila ninapoingiza kwenye mkono wangu, yani baada ya kutii sasa, kila ninapoingiza mkono wangu katika kumtolea Mungu, naweza nikawa nimepanga kwamba nitatoa, hii ndio sadaka nitatoa, lakini ikifika wakati ule wa kutoa, kibao kinageuzwa. Kwa hiyo Mungu anaangalia ni jinsi gani nitakavyotoa. Je, nitatoa kama nilivyopanga mimi mwenyewe tokea huko, ama nitatoa kama jinsi alivyoniambia yeye sasa kutoa? Narudisha, hata kama nilikuwa nimeshaishika mkononi, nairudisha kwenye pochi yangu, nachukua kile, kama kulikuwepo na fedha, nachukua kile ambacho alichosema, na kama hakipo kiasi hicho nitaandika kujazia, nitakuja kulipa, nitakuja kutoa. Natoa. Unakuta labda nimeacha nyumbani lakini ninazo. Ama utakuta wakati mwingine, kwa mfano siku Bwana akaniambia toa sadaka kushukuru. Nilikuwa napita katika mambo magumu. Yalikuwa magumu sana, na siko hapa kukuambia, lakini ugumu ule ikawa kila leo, kila itwapo leo nikawa kwenye maombi na msii Mungu kwa ajili ya hilo liweze kuniondokea, Bwana aweze kufanya njia. Siku moja nikiwa kwenye ibada akaniambia, wakati tunaimba sifa, tulikuwa tunaabudu, sisi tunaimba sifa, akaniambia toa sadaka yako ya shukurani kama mbegu juu ya hili unaloliomba kila leo. Sasa nikaanza kutafakari sadaka yangu ya kawaida ya ibada kuitoa nilikuwa nayo tayari nimeshaandaa, lakini hiyo ya shukrani sikuwa nayo, na nimeambiwa toa sadaka ya shukrani. Nikasema nafanyaje? Basi nilitoka pale, nilikuwa nimepiga magoti kuabudu, nikainuka moja kwa moja, nikakaa chini, nikachukua kitabu, karatasi, nikaandika kile kiwango ambacho ni cha juu kwa ajili ya kutoa hiyo sadaka, lakini sikuwa nayo. Nikaiandika pale na nikaweka kwenye bahasha na nikaitoa kama shukrani. Baada ya ibada ndio nikazungumza na yule ambaye mhusika, mtumishi wa aliyekuwa anahusika na swala hilo, nikasema kuna karatasi utaiona hapo ni mimi. Kwa hiyo baadaye nikaja nikalipa hiyo hela, kwa sababu niligundua sikuwa nimeandika jina. Na kuna watu wanaandikaga hivyo alafu kisha wanaishia zao. Wengine wanatokaga kwenye viti mikono mitupu. Mtu ilimradi saa sadaka tu anakunja tu mkono wake, huyo anaenda, ilimradi ameonekana ameenda kuweka pale mbele. Upandavyo haba ndivyo utakavyovuna. Umepanda kwa kujionyesha kwamba umetoka na wewe kuja kumtolea Mungu sadaka, lakini hauna mkononi. Ni heri ukae chini, ama kama umeandika basi andika kwa imani, umwambie Mungu, naomba Bwana ukanipe hii fedha niweze kukutolea. Ama hata hivyo labda nikusaidie pia ili usipande kwa haba. Kila kitu ni sadaka kwa Mungu. Mungu hajasema pesa ndio sadaka. Hapana. Chochote kile ambacho kinafaa ni sadaka kwake. Zamani walikuwa wanatoa vitu, walikuwa wanatoa nguo, walikuwa wanatoa nini, vyakula, mifugo na kadhalika. Na hata wewe unaweza. Sina fedha, nina kuku, nafuga kuku leo sina hela, nitachukua kuku moja nitampeleka kanisani.
Usianze kuuliza kwamba sasa huyu kuku nikimpeleka pale itakuwaje. Hiyo sio shughuli yako. Wewe panda kwa ukarimu. Sina kitu cha kutoa, lakini hapa nyumbani nina stoki yangu ya chakula. Nanunuaga gunia la mchele kila mwezi, mfuko sijui nini, sijui kilo 5, sijui kilo ngapi, kulingana na jinsi ambavyo familia yangu iko. Basi nitatoa sadaka katika hiki ambacho Bwana amenipa. Sina kabisa. Nina vijiko nyumbani, nakula na vijiko mimi. Naweka kijiko changu kwenye bahasha, nafunga. Na mimi natoka na kijiko changu, nakuja na bahasha yangu naitoa kwenye sadaka. Mungu hataangalia kile kidogo ulichotoa, ataangalia kile kilichobaki. Ndio hesabu ambayo Yesu alipiga kwa yule mwanamke mjane. Alipiga hesabu kwa mahesabu ya Mungu ni ajabu sana. Wewe usije ukafikiria kwamba mahesabu yake ni ya kibinadamu. Ndio maana alisema katika Isaya 55 mstari wa 8 kwamba mawazo yenu sio yangu. Mnavyoweza kufikiri nyinyi na mnavyofikiria mpaka tukahesabiana haki sisi wenyewe, mpaka tukahesabiana hukumu sisi wenyewe, sio mawazo ya Mungu. Akasema ya kwake yako juu sana, kwamba yeye ataangalia kitu gani ulichobakiza nyuma katika hiki ulichokuja kumtolea. Hapo ndipo mavuno yako yaliko. Jinsi ulivyomtolea, mavuno yangu ndio yako pale. Kwa hiyo tafakari yetu ya leo inatutaka kupanda kwa ukarimu na sio kwa haba. Anasema kila mtu, mstari wa 7, kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Naona Mungu anampenda mtu anayetoa kwa moyo wa ukunjufu, na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema, kama ilivyoandikwa. Kwa maana katika riziki ambazo Bwana ananibariki nazo kila siku, basi nazifae katika kila tendo jema, kwamba hakuna ambacho hakifai mbele za Bwana katika vile ambavyo Bwana amekubariki navyo vinafaa. Kwa hiyo usije ukakaa ukasema kwamba mimi sina pesa sana naenda kutoa nini. Kuna mwingine anasema sina sadaka, kwa hiyo mimi naenda kufanya nini kanisani? Hapana, unayo sadaka. Gauni lako ni sadaka. Angalia gauni ambalo ni zuri, funga kwenye karatasi yako, peleka. Angalia kitenge chako, mpelekee Bwana. Angalia chochote kile ambacho unaona, angalia kiatu chako, mpelekee Bwana, peleka pale. Kuna mtu mwingine hana kiatu, na unapoangalia pale ukaona kwamba nitatoa hiki, ina maana kwamba Bwana ameona kuna mwingine asiyekuwa nacho kitafaa kwa ajili yake. Kwa hiyo tupande kwa ukarimu, kwa sababu Mungu aweza kutujaza kila neema kwa wingi, ili tuweze tukiwa na riziki za kila namna siku zote tupate kuzidi sana katika kila tendo jema. Katika riziki ambayo Bwana ametupa, hajasema kwamba ni pesa, katika riziki ya aina yoyote. Sina hela lakini nina matunda yako hapo nyumbani, basi niyapeleke kama sadaka kwa jina la Yesu. Wacha neno hili liweze kuwa la pekee kwetu, kwa utukufu wake Mungu Baba aweze kutujalia neema hiyo, na katika jina la Yesu Kristo neema yake Bwana ikatoshe kwetu kwa utukufu wake Mfalme. Baba yangu na Mungu wangu, nakushukuru kwa ajili ya neno lako hili ambalo umesema nasi kwamba tuweze kupanda kwa ukarimu, na katika ukarimu huo tunapanda leo. Neema yako iwe pamoja nasi na ukatusaidie. Nami naanza pia kupanda kwa ukarimu, ili Bwana nikavune kwa ukarimu mavuno yako ambayo Bwana umetukirimia. Bwana, asante kwa kuwa umetukirimia yale yaliyo mema. Tumefikiri hatuna, lakini kumbe kweli tunavyo tele. Tumezungukwa na kila kitu. Tumezungukwa na vitu vingi. Tumezungukwa na vitu vingi. Kwa hiyo hatuna sababu ya kusema kwamba hatuna. Wacha neno lako la leo katika andiko ambalo Bwana umesoma nasi, umesema, umejifunua kwetu. Bwana umetaka ama umeangalia na kuona kwa kutupima na ukaona tumepungua, wacha ukapate kutuinua siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Na mkabidhi mama yule mikononi mwako, napoomba saa hii na wakati huu, neema yako ikapate kututosha. Mtakatifu wa Israeli, niko mbele zako, na mkabidhi mama yule na baba yule chini ya mkono wako ulio hodari. Ewe mwana wa Mungu ambaye tumeweza kwenda pamoja katika tafakari ya leo, nataka niombe na wewe katika hali hii ya utoaji, hali hii ambayo ni kwa kujitoa kwangu mimi mwenyewe. Nimeshindwa kujitoa nikisema kwamba sina muda, sina nini, napanda kwa haba, basi nitavuna kwa haba. Inawezekana kwamba Yupo ambaye amekuwa katika hali ya namna hiyo, lakini hatujahesabu kwamba tumepimwa katika kipimo cha Mungu tukaonekana tumepungua na neno lake. Neno lake ndio limekuwa kipimo chetu katika siku ya leo, lakini limetukamata kwa namna moja ama nyingine na kutuona tumepungua. Tuna sababu za kuingia kwenye rehema kwa ajili ya hilo, na tuende kwenye rehema tukamwambie Bwana aturehemu, na ndipo sasa tukaweke agano na yeye, promise na yeye kwamba Bwana tutafanya kwa utukufu wako. Hatutapanda kwa haba, tutapanda kwa ukarimu. Sitajitoa kwa haba, nitajitoa kwa ukarimu. Nguvu zangu pia ni sadaka yako. Kwa hiyo tunaweza ukawa unashindwa hata kusema sina sadaka, lakini ukasema sadaka yangu leo naingia kanisani nikasafishe kanisa leo, hiyo ndio sadaka yangu namtolea Bwana. Ni sadaka, inategemea umetoaje. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu twalibariki jina lako na kulitukuza. Asante mfalme wa amani, asante Mungu mwenye nguvu. Twalibariki jina lako kwa jinsi ya pekee ambayo Bwana umesema nasi neno hili. Ni kweli kabisa umetupima na ukatuona tumepungua, na ni kweli tumepungua. Leo hii Bwana, katika upungufu tulio nao, tunasogea mbele zako, nikimsogeza mama huyu, nikimsogeza baba huyu, nikimsogeza kijana huyu na mtoto huyu pia. Katika namna yote ile ambayo Baba tumekuja mbele zako katika kukosea, katika eneo la ulegevu na uhaba, Bwana naomba ukaturehemu na ukatusamehe. Tutakase kwa damu yako takatifu na ukatufutie makosa hiyo na hatia hiyo Baba isiwe mbele yako tena. Kibao cha moyo wako kisione tena hayo ambaye Bwana tumetubu leo katika madhabahu yako hii takatifu, tukiomba Bwana ukapate kuturehemu, tukiomba Bwana ukapate kututakasa kwa damu yako takatifu, tukiomba Bwana ukapate kuanza nasi upya, tukiomba Bwana ukapate kutuneemesha ili Bwana katika hayo tuweze kutolea. Neema yako Baba iwe pamoja nasi. Nasi pia katika jinsi ambavyo Bwana ulivyotuumba na kutuweka na yale ambayo Bwana umetubariki, twajiweka wakfu mikononi mwako. Roho Mtakatifu uendelee kusema nasi kila siku na kila itwapo leo, jinsi gani ya kuweza kujitoa kwako na kupanda. Iwe ni muda wetu, ni jinsi gani nitaupanda. Iwe ni katika sadaka, ni jinsi gani nitapanda. Iwe ni katika utendaji, ni jinsi gani nitapanda. Bwana Yesu, na kila pando nitakalokuwa napanda likafanyike kuwa mbegu mbele zako na zikapate kuzaa matunda yapasayo kulingana na jinsi ambavyo nilivyofanya. Mara nyingi tumekuwa watendaji, tumekuwa tukitoa, lakini tumekuwa hatuoni matunda, tumekuwa hatuvuni katika yale tuliyofanya. Tunaishia malalamiko, tunaishia manunguniko na tunaendelea kukosa. Tumekosa katika kupanda, tunaendelea kukosa tena katika kuomba, tunaendelea kukosa. Kwa hiyo tunajikuta tunaishi katika laana, katika uasi bila sisi kujua. Lakini Bwana Yesu, tuondoe katika uasi huo, tuondoe katika laana hiyo. Tuondolee Bwana, tupe neema ya kuweza kusimama. Tujalie neema hiyo leo hii Bwana, kila hatia ambayo iliyoko ndani yetu Baba ukatufutie na tukaanze upya na wewe. Neema yako na ikatutoshe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante mfalme wa amani, asante Mungu mwenye nguvu. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, neema yako Baba ipate kutosha kwetu kwa utukufu wako Baba. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, na wote tuseme amen. Mungu akubariki na ukawe na siku njema tunapoibariki siku yetu ya leo, na kwa utukufu wake Mungu Baba akaonekane kwako, akaonekane kwangu, na neema yake ikamtoshe, akatukutanishe tena kesho kwa baraka na utukufu atakaokuwa ameturidhia. Ni katika jina la Yesu ninasema asante Bwana Yesu. Amen.